Na mkate mguu mbele ya chai. Tuko maeneo ya Uganda, sehemu moja inaitwa Mbale, na ukiangalia hapa kuna kazi ile tuliitwa kutoka Kenya tukaingia Uganda. Tumeanza by the way, tumeanza na gate, mambo bado. Tumeanza na gate. Ukiangalia hapa, njoo tuwaonyeshe bado. By the way, tulitoka Kenya on Sunday tukafika Uganda on Monday, na on Monday hatukufanya kazi by the way, huku ni mbali sana. Tulifika kitu saa 8 ya mchana, na imagine Nairobi tulikuwa tumetoka saa 2 ya usiku tukafika huku on Monday saa 8 ya mchana, tukapumzika cause tulikuwa tumechoka. On Tuesday morning ndio tulianza kazi na tulianza na plaster. Tulikuja watu wa sita, nilikuja na mafundi watatu, watu wa mkono watatu kuongeza mimi, by the way tulikuja watu saba. On Monday tulianza plaster ya hii ukuta, wamejenga na bricks, tukaanza ukuta on Tuesday ndio tulianza plaster, na jana sasa Wednesday ndio tulianza molding. Molding tulifanya hapo juu, tukafanya hiyo dirisha, tukafanya skirting. Kuja tuwaonyeshe bado. Unaona ile kazi tumeanza kufanya huku Uganda. Na kitu ya kwanza ile watu hata wameshangaza sana na molding yangu. Huwezi pata molding zangu mahali zimecrack. Unaona hiyo molding hakuna mahali imecrack hata kidogo. Ukiangalia pale juu. By the way, watu wa Uganda hapa walikuwa wananiambia tuko na mafundi wa Uganda by the way wako hapa ndani wanafanya, kuna nyumba iko hapa ndani kubwa wanafanya ceiling. Walikuwa wananiambia vijana wenye wanafanya molding huku Uganda unapata zina crack, zina bend, hata wanashindwa venye tunafanya kazi huku, wananiambia wanafaa kozi. Hata wengine wametuambia wako na kazi Bungoma, wanasema wako na kazi kule Kitale, wakaniambia inafaa tushikane mkono tufanye kazi nao. Mi sina shida, tutafanya kazi nao. Kama ni molding, mi nawapatia kazi. Kama ni wanafanya, by the way, wanafanya ceiling vizuri cause sisi Kenya tumezoea kuona ceiling za gypsum, lakini watu wa huku Uganda wanafanya tu na cement eh. Na tukiwa pale tutakuwa tunafanya kazi na wao, wakipata yangu wananiitia, nikipata yao pia nawaitia. Tushikane tu mkono cause nikiwa huku hata nimeitiwa site mingi. Kwa hivyo Wakenya mi lakini Kenya tutakuwa tunafanya kazi, hatujawaacha, lakini hapa Uganda nimepata kazi mingi. Kitu kidogo by the way, kujiamini na kuomba Mungu. Yaani unaingianga mahali Mungu tu anafungua milango. Venye nilifika huku Uganda, clients wamekuja wengi na walikuwa wanaona tu hii nyumba venye tunafanya molding, wananiambia kuja tuanze kazi ya kwangu, kuja tuanze kazi ya kwangu. Hata jana kozi mahali tunafanya kazi ni kwa barabara, kuna client tu alipita hapa na gari akaona ile kazi tunafanya, imagine hata saa hii ameendea material na ni nyumba kubwa, anasema na ashafanya nini, asha paint, anasema anataka tumfanyie pia molding cause amefurahishwa na kazi yetu. Na tumeanza tu kitu kidogo ndio tumeanza, bado hatujamaliza hii gate. Hii gate inafaa tumalize on Monday. Tukimaliza hata kila mtu nini akipita hapa lazima asimame. Yaani ushaiona watu wanapita kwa barabara na hakuna bumps, unawekea bumps ya macho kulingana na ile kitu umefanya pale, lazima mtu aslow. Unajua ukiona kazi mzuri huwezi pita, lazima uslow eh. Kwa hivyo hapa tumewekea tu bumps ya macho, na hiyo nini bumps ni kuwafanyia kazi mzuri ile tumefanya hapa Uganda. Ndio hiyo tumeanza hivyo, unaona tutakuja hiyo gate tupige plaster. Hii yote inatakikana ifanyiwe molding. Nimewaambia wamejenga na bricks na ni kazi itatoka vizuri, hakuna mtu atajua kama hii ukuta imejengwa na bricks. Kwa hata ukiangalia this side ni bricks, na unaona kazi imeanza kuchomoka tu vizuri. Tuingie ndani. Yeah. So hapa side ya ndani tumeanza kujiandaa tu polepole. Ukiangalia pale niliwaambia tunatumia nini square tube, tunatumia steel nails, tunatumia binding wire ndio tunafunga nayo, ndio hata hiyo molding tunashikanisha molding na plaster. Hakuna siku moja utapata molding hapo imeachilia. Pia hapa kuna pillar, kuna hiyo column tutafanya molding, kuna mlango iko pale tunafanya molding. Kwa hivyo ile pattern mumeona pale ndani ndio itazunguka hapo juu ikiwa na level ikashikane na kule, ndio saa hii tunajiandaa tu tuanze kazi yetu polepole. Na before tuende mbali, hebu ingia my YouTube channel ni Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow. Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow pale. Website ni Prezzo Logistic Mouldings. Namba yangu ya simu ni 07266 75694. Saa hii tukiwa Kenya tulikuwa tunasema kazi ni countrywide, lakini saa hii kazi ni worldwide. Tunaenda kila mahali, hata watu wa South Africa wanatumiss sana, wanasema, "Prezzo, tunataka hiyo kitu utulee huku." Kwa hivyo Mungu amefungua yani milango ya kazi sasa ya nchi za nje. Kwa hivyo tutakuwa tunaenda worldwide kazi yetu. Mungu yani ametuinua kiwango, kazi yetu ikafika worldwide. Kitambo tulikuwa tunasema kazi yetu tunafanya countrywide, lakini saa hii tunasema kazi tunafanya worldwide. Tunaenda kila mahali, tunatembea kila mahali, yani hata saa hii mafundi wangu wengi wako na visa card. Kwa hivyo mkituita twafika. Pia mkiangalia kule kuna nyumba ingine kubwa inafaa ifanywe plaster na pia ifanyike molding. Kwa hivyo mambo ni bado, mambo ni polepole. Kwa hivyo Uganda tuko kwa wingi, lazima tufanye kazi. Na pia kazi yangu inaendelea Kenya, Kitogaga Dairy Resort kazi inaendelea, kuna pale Malili kazi inaendelea, kuna Ngong kazi inaendelea, na on Monday team Prezzo bado watakuwa pale Oyugis. Kuna kazi inafaa tuanze pale Oyugis, na pia on tena next week on Tuesday kuna kazi ingine inafaa ianze Kitui. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele, si tunaenda kila mahali na tunafanya kazi mzuri. Hakuna client hata mmoja si tushamfanyia kazi mbaya hata akasema, "Ah, hawa watu wamenifanyia kazi mbaya." Kama ni tukimaliza kazi tunamwangilia moldings maji, tunafanya curing, kila kitu unafaa. Kama ni tukimaliza kazi kabisa, tunafagia compound inakuwa very clean. Kwa hivyo kazi yetu tuna make sure imetoka vizuri. Unajua ni kazi ya simiti, na kazi ya simiti kama hii tunafanya molding inatakanga by the way kila kitu, kama ni milango ufunike. Ukiangalia kule ndani milango imeanza kufunikwa. Before tuanze kazi pale, hiyo gate itafunikwa. Kwa hivyo hakuna siku hata moja client atakuja hapa aanze kulalamika aseme, "Ah, watu wamenifanyia kazi mbaya." Kwa hivyo sasa tukimaliza hapa tunaingia sasa kule tuanze kufanya molding tu polepole, ndio hata mwenyewe ameanza kuridhika na kazi yetu. Kweli hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Tuendelee na kusubscribe wapi? Hapo YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings, ndio muone kila mahali, mahali popote tunaenda tuna upload tu pale YouTube, tunaweka TikTok, tunaweka Facebook. Ndio hata kuna watu wanasemanga kuna client anaweza kuwa kwa Kisumu aseme, "Ah, watu cause wanafanya kazi Nairobi, sitawafikia." Si tunaenda kila mahali. Ndio nakuambianga usubscribe my channel, ndio kama uko Kisumu, nikifika Kisumu nikiupload hivyo unaona kweli team Prezzo wako Kisumu, mnaleta kazi, tukienda Mombasa. Kwa hivyo iko hivyo, muendelee kusubscribe. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele. Pia Runda Ukambani inaendelea. Thank you. Bye bye.